Naam. E bwana, moja kati ya video ambazo zimetrend sana huko mitandaoni ni kumuhusu mrembo huyu hapa, ambapo inasemekana kwamba huyu mrembo bwana ni mdogo wake Careen Simba. Mwanadada maarufu kabisa hapa town. Tunaelewa kabisa kwamba Careen Simba ni mwanadada ambaye inasemekana kwamba alizaa na jamaa mmoja hivi mwimbaji wa Bongo Flava, akaja akaingia kwenye Bongo Movie, yeye mwenyewe Careen akawa mwigizaji. Baadaye tukamwona katika video ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Single Again. Umeona kwenye official music video ya Single Again tulimuona humo ndani Careen Simba. Careen Simba ikaanza kuzuka habari kwamba ana date na Harmonize. Careen Simba ikazuka habari kwamba ana date na Pacome Zouzoua na vitu vingine kama hivyo. So at the end of the day, all in all, kitu ambacho ninachotaka kusema hapa ni kwamba Careen Simba ni mwanadada ambaye Watanzania wengi sana wanamfahamu vizuri kabisa, ni mwanadada ambaye ni famous. Bwana, sasa huyu Careen Simba ana mdogo wake, na mdogo wake bwana, kwa msimu uliopita miaka kama miwili hivi nyuma, huyu mdogo wake Careen Simba alisambaa sana mitandaoni, watu wakawa wanamuonaona sana. Na sababu ya kumuona huyu mdogo wake Careen Simba bwana ni kwamba alikuwa yuko very close na AZIZI KI, na ikasemekana wazi kwamba AZIZI KI bwana na huyu mdogo wake Careen Simba ni wana mahusiano ya kimapenzi, yani kwamba Azizi ana mahusiano na huyu mdogo wake Careen Simba. So at the end of the day tumefuatilia kwa undani, ikasemekana kwamba ni kweli, ilisemekana hivyo. And then baada ya AZIZI KI kuwa mchezaji most valuable player hapa Tanzania, yani mchezaji mwenye thamani kubwa sana kutokana na performance yake kupanda na kuonyesha umahiri uwanjani kupitia klabu hiyo ya Yanga, ni kwamba ndipo hapo tukaanza kumuona AZIZI KI akiwa yuko very close na HAMISA MOBETO. Lakini at the end of the day ni kwamba Azizi alivyoenda nje, alivyorudi kwao baada ya msimu kuisha, tetesi zilivyoanza kusambaa kwamba AZIZI KI ana plani ya kuondoka kwa sababu kulikuwa kuna klabu nyingine zilikuwa zinamhitaji huko South Africa. Ndipo hapo mambo yakawa mazito kweli kweli hapa Bongo, watu tukawa tunalizungumzia ili swala kupitiliza. Azizi ukizingatia kwamba ameipeleka Yanga mbali, Azizi ukizingatia kwamba ndio mchezaji ambaye alikuwa anaongoza kwa magoli hapa Tanzania katika msimu uliopita. Azizi ndo alikuwa MVP, mfungaji bora na MVP ni most valuable player katika ligi. Kwa hiyo basi Yanga bwana ikamfanya Azizi kuwa maarufu sana, Azizi akapata umaarufu kupitiliza. Alivyorudi bwana ndio tukaambiwa kwamba kwanza kabisa dau ambalo amesainiwa Yanga na mshahara anaolipwa sio kitu kidogo. Azizi inasemekana kwamba alisainiwa kwa dau la zaidi ya milioni 600, lakini pia vile vile mshahara wake wa kila mwezi ni zaidi ya milioni 53 za Kitanzania. Umeona balaa hilo? Kwa hiyo hapo ndipo tukaanza kumuona akiwa very close na HAMISA MOBETO. Yaani Hamisa akawa karibu mno na AZIZI KI kiasi kwamba watu sasa hatujajua kwamba bwana hii ni official kwamba hii ni couple au vipi. Na Hamisa mwenyewe pia alifanya interview akaulizwa kwamba je, wewe na AZIZI KI ni mtu na mpenzi wake au la? Ye mwenyewe Hamisa akasema kwamba ni rafiki yake, ni rafiki yake mzuri sana, wana urafiki mzuri, ni watu wa karibu. Na akaulizwa je, iwapo kama AZIZI KI asingekuwepo, asingeendelea kucheza mpira hapa Tanzania, angeenda kucheza mpira South Africa, je, ungemfuata? Akasema yeah, of course, chapo tu angemfuata kwa sababu ni mshikaji wake, hata kama ingekuwa Dubai angemfuata. Lakini pia Hamisa akaulizwa swali kwamba je, wewe ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya AZIZI KI kubaki na klabu ya Yanga na aendelee kubaki hapa Tanzania, kwamba ulimshauri? Akasema kwamba yeye adhani kama yeye ndo sababu ya AZIZI KI kubaki, ila yeye Hamisa alishawahi kumshauri AZIZI KI kwamba asaini mkataba Yanga aendelee kubaki hapa Tanzania. Umeona? Kwa hivyo vitu vyote ambavyo Hamisa amevisema vikawa vimeshaanza kutupa majibu kwamba hawa ni wapenzi. Lakini baada ya hapo pia wakaonekana wakiwa wako close, kila sehemu wako pamoja, wakienda Kariakoo, madukani, sehemu nyingine tofauti tofauti wako pamoja. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wiki iliyopita tulimwona HAMISA MOBETO akiwa yuko na AZIZI KI katika ugawaji wa tunzo za TFF hapa Tanzania. Hamisa alimsindikiza AZIZI KI katika ugawaji wa tunzo, na of course siku ile Azizi alibeba tunzo kama 4 hivi kama sikosei za TFF. Umeona? Kwa hiyo kutokana na ukaribu huo bwana, sisi uwezo ukatudanganya. Wabongo bwana wakawa wameisha connect dot, wakajua kabisa kwamba Hamisa ana date na AZIZI KI, na hivi karibuni bwana sasa ndio kuna hii interview ambayo imetrend sana mitandaoni ikiwa inamuonyesha huyu bidada ambaye alikuwa ni mpenzi wa HAMISA MOBETO, alikuwa ni mpenzi wa AZIZI KI ambaye ni mdogo wake Careen Simba. Umeona sasa story inavyokuja ni kwamba huyu ni mdogo wake Careen Simba. Sasa amefanya interview hivi karibuni na ameulizwa kuhusiana na issue ya AZIZI KI. Huyu dada amejibu kistaarabu sana na hajajibu kiubaya kivyovyote vile, hajajibu in any way negative, amejitahidi sana kujibu in a very positive way. Ameelezea na kusema kwamba yeye alichokiona bwana ni kwamba Azizi Na HAMISA MOBETO. Ameulizwa kwamba je, unatamani kuona hii couple ikiendelea kati ya AZIZI KI na HAMISA MOBETO? Akajibu tu kwamba of course, kama wao wenyewe ndio wanachojua nini wanachokitaka, na hayo ni mahusiano yao wenyewe, watajua wenyewe nini kinaendelea. Lakini kwa upande wake yeye kuhusiana na mahusiano amekanusha kwamba yeye sasa hivi anafanya mambo yake na wala hana mahusiano na AZIZI KI. Hili ni swali ambalo limekuja kwake kwa sababu yeye alionekana yuko close na AZIZI KI, na sasa hivi AZIZI KI anaonekana yuko close na mwanamke mwingine ambaye ni HAMISA MOBETO. So hebu sikiliza hapa alivyoulizwa hilo swali na alichokijibu.
Couple ya HAMISA MOBETO. Couple ya HAMISA MOBETO. Sijui. I cannot say anything kwa sababu wao wenyewe ndio wanakitaka. Yes. Sawa sawa.
Yeah, so hivyo ndivyo ambavyo binti huyo alichokisema. Amesema kwamba yeye hawezi aka explain wala aka address chochote kuhusiana na couple ya AZIZI KI na HAMISA MOBETO kwa sababu wao wenyewe ndio wanaojua nini wanachokitaka. Umeona eh? Kwa hiyo binti amekwepa hilo swali kiulaini kabisa, wala hakutaka mambo yawe mengi wala nini. Kwa hiyo kuna page nyingi tu zimeripoti au zimeposti hiyo video ya huyu binti akiwa anaelezea hiyo situation ya kwamba Hamisa sasa hivi ana date na AZIZI KI ambaye inasemekana kwamba alikuwa ni mpenzi wake hapo awali, ana kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiyo couple. So hayo ndo aliyoyajibu. Na kuna page hapa zimekuja kuripoti zikiwa zimeandika kwamba huyu dada ni mstaarabu, hajajibu vibaya, amejibu kistaarabu kabisa. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana mdada mstaarabu sana huyu, lakini kuna page nyingine hapa amekuja amesema kwamba bwana siwezi ongea chochote kuhusiana na ex wa, hawezi kuongea chochote kuhusiana na ex wake AZIZI KI. Alafu akasema, akamalizia hapa chini kwamba mdada ni mstaarabu sana huyu, au hajazaliwa Bongo kama wengine. Angekuwa ni binti mwingine angeshashusha maneno mazito sana leo. Umeona? Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Watu wengi sana wamekuwa impressed na huyu bidada alivyojibu kuhusiana na AZIZI KI kuhamia kwa HAMISA MOBETO na kuachana naye yeye. Ukizingatia kwamba AZIZI KI amezidi kuwa na thamani hapa Bongo, unaelewa bwana, thamani ya mwanaume ni pesa. Kwa hiyo pesa sasa hivi zinazidi kuflow kwa AZIZI KI. AZIZI KI ame move on kwenda kwa Hamisa. Huyu bidada hajaongea chochote kibaya, ameongea very positive na amesema kwamba hawezi akajibu chochote kibaya, anawaachia wao wenyewe ndio wanaojua nini wanachokitaka kwenye mahusiano yao. So hapa kuna watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna huyu hapa anaitwa Just B amesema kwamba du, ya bwana kaibiwa bwana kweupe mchana kabisa, ila anaonekana huyu dada ana machungu sana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kuna mtu amesema kwamba wameachana. Wameachana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna kwamba huyu bwana huyu kweli ex mstaarabu. Kwa sababu una, lakini hiki kitu alichokizungumza hapa kinaonyesha bado ana maumivu. Kwa sababu bwana wakapaka rangi kichwani sare sare, lakini wapi? Okay, mtu ameandika hivyo kwamba wamepaka rangi sare sare kichwani lakini bado wameachana, akiwa anamaanisha kwamba huyu dada amepaka bleach nyeupe the same way ambavyo pia AZIZI KI naye pia amepaka kichwani kwake ana bleach nyeupe. Kwa mtu mwingine kwamba huyu dada anaonekana, huyu hapa anaitwa Rahma Sami 1 ameandika kwamba huyu dada anaonekana na maumivu makali sana. Kwa mtu mwingine hapa amekuja kuandika kwa Kiingereza, huyu anaitwa Mary Wanyika amesema kwamba she's deeply hurted, hata body language tu inaonyesha. Umeona, yani kwamba ana maumivu makali, hata mwili wake tu anavyoongea, anavyoonekana, anaonekana kabisa kwamba ana maumivu. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.